Ngunjiri, umesikia jinsi ambavyo wamezungumza hawa wawili, na nikawa nikifikiria naibu wa rais Rigathi Gachagua kuamua kuchukua hatua hii ni hofu kwamba history might repeat itself.
Okay, asante sana Liz. Kwanza ningetaka kusema kitu moja.
Yes.
Wakati huu tunaongea juu ya uongozi wa kisiasa. Nimesikia rafiki yangu kutoka Jubilee akiongea juu ya uongozi wa kijamii.
Yes.
Na mimi kama nimekuelewa vizuri, at this moment in time the struggle ile tuko nayo ama ile njia tunapitia kama watu wa Mlima Kenya ni uongozi wa kisiasa. Kumbuka tuko na wazee, tuko na councils of elders ambao wanafanya uongozi wa kimila. Tuko na watu tofauti, tuko na watu ambao ni viongozi wa kidini.
Yes.
Saa hii tunaongea juu ya uongozi wa kisiasa wa jamii ya watu wa Mount Kenya. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda kustaafu, yeye mwenyewe alitengeneza njia ya kustaafu. Akachagua Martha Karua kama yule angependekeza achukue uongozi wa kijamii baada yake. Remember akipatia Martha akuwe running mate wa Raila Odinga.
Yes.
Yeye mwenyewe alisema, mimi nataka kuwaacha na mtu ambaye atasimamia jamii yetu kisiasa. That was his preferred. So already yeye mwenyewe alikuwa ashakubali na staafu.
Yes.
Natoka kuwa msemaji wa jamii la Mount Kenya. Lakini mimi ningetaka kuchagua Martha.
Yes.
Lakini watu wa Mlima Kenya wakati walienda kupiga kura, kulikuwa na options mbili. Kama wangepiga kura vile hiyo 87% ingepigwa kwa side ya Raila Odinga, tungekuwa tukisema sisi kama watu wa Mlima Kenya tunataka Martha Karua akue.
Eh.
Because it's a very specific vote. Wachana na kura za the rest of the country. We are talking about kura za Mount Kenya sasa.
Ehe.
Juu tungejua kura za Mount Kenya kule zingeenda. Labda tungepiga na pia Ruto pia bado aongoze, lakini watu wa Mount Kenya wakuwe wamesema hapana, sisi tulikuwa tunaenda mlengo hii. Watu wa Mount Kenya walisema hapana, sisi hatutaki kwenda yule mlengo ambao kiongozi wetu ambaye anastaafu anatupeleka. Hatutaki kwenda kuongozwa na Martha Karua.
Yes.
Tunataka kwenda kuongozwa na Rigathi Gachagua kama kiongozi wetu wa kisiasa. Na nimesikia I'm forgetting his name.
Anaitwa Kagia Joseph.
Kagai
Kagai Joseph. Nimesikia Kagai akisema bado Uhuru ni msemaji wetu wa kijamii ya Mount Kenya. Na hapo ningetaka kumkosea. I assure you, kutoka ile wakati Uhuru alitoka kwa uongozi, you will never hear him knowing who Uhuru Kenyatta is, vile Kibaki alifanya, vile Moi alifanya, hakuna siku utaisikia amesema, amejaribu kuongea on behalf of the community kisiasa. Yote yeye anaelewa what happened when he retired.
Yes.
Kwa hivyo lazima jamii ya Mount Kenya itaendelea kukua na mtu wa msemaji wao ama kiongozi wao wa kisiasa. And at this moment in time, whether you like it or not, yule mtu ambaye ni msemaji wa kisiasa wa jamii la Mount Kenya, yule mtu ambaye anaweza sema kitu kisikike, yule mtu ambaye anaweza fanya serikali isaidie kitu, yule mtu ambaye unaweza kuenda kuuliza tunataka serikali itufanyie, si Uhuru Kenyatta. Mtoto ukienda kumuuliza hana nguvu za kukufanyia. Na kumbuka sisi kama jamii tunataka kukuuliza ili utufanyie. Tunataka kukutuma ili ufanye. Tukitaka barabara, tunataka kuongea na yule kiongozi wetu ambaye anaweza tuletea barabara ama anaweza kututengenezea majani ama chai ama maziwa. Unaelewa? So kama tunaongea juu ya msemaji wa matakwa ya watu ya
Mlima Kenya,
the person who can represent the interests of the region can only be Rigathi Gachagua.
Kwa hivyo msemaji wa Mlima Kenya, Mheshimiwa Ngunjiri.
Yes.
Msemaji wa Mlima Kenya ni yule aliye katika mamlaka.
Ni yule ambaye ako na mamlaka kisiasa.
Oh.
Ambaye kusaidia wa Mlima Kenya. And my final point.
Yes.
Kumbuka tunauliza sana kwa sababu gani Rigathi Gachagua anajaribu consolidate Mount Kenya. Kumbuka alienda ile kitu imenampatia nguvu kwa serikali ya Kenya Kwanza ni zile kura watu wa Mount Kenya walipatia William Samoei Ruto.
Ehe.
Rigathi hatafuti kiti ya president 2027. Lakini angetaka zile kura ambayo William Ruto alipata Mount Kenya in 2022 ziendelee kukaa na yeye mpaka 2027. So it is in his interest Kwanza kushika wale 87% ambayo walipiga kura kwa Ruto, ahakikishe wanaendelea kukaa nyuma ya Ruto, anawaongelesha matakwa yao, anapeleka.
Na aongezee wengine zaidi.
Alafu watu kama mimi Ngunjiri Wambugu ambao ni ile 13% ambayo haikumpigia kura 2022, awatafute pia ili yes, awaongeze pia kwa ile 87% ili sasa aweze kufikisha 90% ama more.
The converted ones. Kikapu chake kijae.
You understand?
Ehe. Nimekusikia.
That is his responsibility. Hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi yake kwa hii serikali.
Okay, nitakuja kwa swali tofauti. Ninajua unataka kuongezea kitu katika hilo, lakini nina swali ambalo Mheshimiwa Gakuya amekwepa kulijibu kuhusiana na hofu and fear ya repeat, whatever happened to DP then, DP Ruto then, kujirudia.
Yes.
Manake tunaona jinsi ambavyo siasa zinachezwa tu kila siku. Kuna hiyo hofu na huenda ndio sababu naibu wa rais Rigathi Gachagua akaamua wacha nianze kurudi kwa wale ambao wanaweza nistiri.
I don't
Mimi nataka kuambia tu Elizabeth, wacha nikujibu tu kwa ufupi na nikuambie namna hii.
I think